Baada ya mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki Hamisi Shabani Taletale maarufu kama Babu Tale kuwalaumu Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kwa kudai kuwa hawana msaada wowote kwa wasanii, badala yake wamekuwa kama polisi kwa wasanii. Taletale aliyasema haya wakati akichangia mjadala wa makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa mwaka wa fedha 2022-2023. Aidha, alishauri BASATA kujikita zaidi kwenye kutoa elimu kwa wasanii kuliko kuwafungia, jambo ambalo lilipelekea sintofahamu. Wapo ambao waliona kwamba yupo sahihi na wapo ambao waliona kwamba hayuko sahihi kutokana na kile ambacho alikisema bungeni jijini Dodoma. Sasa leo kupitia mtandao wake wa Instagram, Babu Tale ameandika haya, na nukuu: "Utetezi unaweza kubeba lawama. Unajua moja ya kazi kubwa ya mshumaa ni kuangaza na kuondoa giza lililotanda, lakini yuko mwingine anaweza kutafsiri kuwa unafanya ibada au ushirikina pale unapouwasha mshumaa huo na asielewe maana ya mwanga anauona. Ukitazama tasnia ya muziki kwa jicho la ushindani ama ushabiki, unaweza kumlaumu kila anayesimama na kupigania maboresho ya paa linalovuja, kwa kuwa wewe haujavujiwa na kuamini uko salama, kumbe nyumba ni moja na paa ni hilo hilo. Kwanza natamani watu ambao wanaujua huu muziki kwa kuusikia ndio waelewe zaidi, kwa kuwa wanaoimba na kuandika huu muziki wanauelewa wa kina tayari juu kile nilichokimaanisha, labda wajitie tu upofu. Unapokuwa baba au mwalimu, huwezi kumchagua mtoto au mwanafunzi wa kumtolea mfano pale unapodhamiria kujenga uelewa wa kile unachokifundisha. Kufundisha kwa mifano hakumaanishi kushitaki, kubeza wala kuumiza unayemtumia katika mfano, isipokuwa ni namna ya kulikoleza somo miongoni mwa wanaojifunza. Sisi kama familia ya muziki tutatetea na kupigania familia kutokana na tunayoyapitia. Hatutotumia mifano iliyo nje ya familia. Hivyo tutamtaja yeyote aliyoko kwenye familia hii kama mfano ili somo lieleweke. Zaidi ya yote, hitaji ni kwamba tunataka ufanisi, maslahi, heshima na kutambuliwa kwenye hii tasnia ambayo tuna ushahidi wengine imetupandisha ngazi za kuaminiwa. Hivyo utetezi usigeuzwe mtaji wa kututenganisha, kupotosha na kuunda migogoro ili kuwafanya wengine waone hawakuwa sehemu ya kutetewa bali kuwakandamizwa. Hapana, msivuruge somo. Tuko darasani na mifano itaendelea. Muziki wetu, maisha yetu, kazi iendelee, alisema Babu Tale kupitia mtandao wake wa Instagram juu ya wale ambao walikuwa wakisema kwamba pengine mchango aliotoa bungeni jijini Dodoma ulilenga kukandamiza wimbo wa msanii Marioo.
Na miaka 20 kwenye music industry. Najua nini kinaenda vizuri na nini kinaenda vibaya. Leo hii tuongee ukweli, BASATA hawana utaratibu wa kuwapa elimu wasanii, hawana utaratibu wa kutoa semina kwa wasanii, lakini BASATA wana utaratibu wa kufungia nyimbo za wasanii. Mheshimiwa Naibu Spika, sanaa watu wanatulia kucreate kitu asubuhi, mchana, afu wewe jioni unaziba, unazuia eti kwa sababu eti ya sheria ambayo msanii haijui. Mimi niseme leo Mheshimiwa Spika, sijui kama sheria yako itaniruhusu kuimba, nitaimba hapa waheshimiwa bunge waitikie. Mama Amina. Mheshimiwa Naibu Spika, nikiimba hii nyimbo kama mtu akiitikia vile inavyopaswa, basi BASATA walikuwa wanatakiwa waitazame hii nyimbo na waifungie. Hawawezi kufanya hivyo kwa sababu hawajaimba msanii ambaye kwao hana maslahi naye. Mheshimiwa Waziri, tunajua roho yako ni nzuri, naweza kutafasiri baadhi ya wafanyakazi wako, watumishi wako wana roho mbaya. Hawa vijana wanahangaika kucreate vitu, wanahangaika. Kama tunakubali kuipeleka Tanzania international level, hatusemi kwamba tunavunja utaratibu wa sheria, hatusemi kwamba tunakwenda kuvunja utamaduni wetu, lakini wewe uko bize kuwaza huyu kakoseaje umfungie. Mpe elimu, umeshindwa nini?